Karibu sana mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni, bado ni Kelly na wageni wetu, lakini kwa sasa naarifiwa twende Taita Taveta. Tunaye mwanahabari wetu Kit Simiyu, yuko pale na wavumbuzi, anataka kutueleza mawili matatu. Kit Simiyu.
Naam, shukran sana Nimrod, na kujia moja kwa moja kutoka chuo hiki cha kiufundi cha Voi hapa katika viungani tu mwa mji huu wa Voi, na nimeweza kuona tu kweli wengi hapa mashinani wameweza kutupigia tu upatu kwamba yale ambayo tunazungumzia sasa hivi ni swala ambalo wengi katika kaunti hii wamekuwa wakifanya, na kwamba ni kushikwa tu mkono hawajaweza kushikwa, ila hapa hivi niko na baadhi ya walimu katika chuo hiki cha kiufundi hapa Voi, na wamesema kwamba uvumbuzi sio tu wa kisayansi pekee, ila pia kuna uvumbuzi katika masuala ya urembo, kwamba kuna wale ambao wanavumbua zile styles mpya ambazo zipo katika masuala pia urembo, na wengine wanasema kwamba uvumbuzi kwa sasa ni wa kidijitali, ila kwa sasa tuweze kujiunga tu na baadhi ambao wameweza kufika hapa. Tueleze, songea tu hapo, unieleze majina yako, unieleze tu kwa sasa. Kwanza chuo hiki wengi wamesema kwamba ni mojawapo ya shule ambazo ni wengi ina wanafunzi ambao ni wavumbuzi. Pengine tueleze ni nini ambacho kinapelekea kwamba wengi wa wanafunzi hapa wako na ile wanataka kuweza kuvumbua vifaa tofauti kupitia masomo kidogo ambayo mmeweza kutoa hapa katika chuo hiki?
First of all, I'm Madam Pauline Mamboleo. I'm the principal manager here and the cosmetology instructor. Mimi ni mwalimu wa ulimbwende. Ulimbwende, mambo na nywele na urembo. So nimekuwa hapa kwa muda wa miaka 4 na ninaweza elezea kwamba chuo cha ufundi cha Voi ni chuo ambacho kinaongoza katika Taita Taveta County. Kwanza kwa upande wa ujuzi, tukianza mimi kwa darasa langu kama hairdressing ama mambo ya nywele na urembo ulimbwende, niko na watoto 74. Katika watoto 74 tuko walimu wawili, na kila wakati watoto wanapomaliza huwa tunawatafutia kazi pahali. Wengine wanaenda internship, na wakiwa huko huwa tayari kulingana na kazi yao nzuri, the concerned officers huwa wanatafutia kazi wenyewe. Na kwa mfano mwalimu mwenzangu tuliye naye alikuwa mwalimu wetu, alikuwa mwanafunzi wetu hapa. Nikienda mission, that is Bura Mission, mwalimu wako pale alikuwa ni our former student. So ninaweza elezea kwamba kwa undani zaidi chuo cha Voi kimekuwa kikiongoza kwa enrollment, wanafunzi ni wengi. Kinachosababisha haya yote ni kwamba tuko na mashine ambazo zinaenda na wakati, sio zile za enzi zile. Kitu cha pili, tumeweza kushikwa mkono na county kwa kutusaidia na vifaa, japo si vingi, lakini angalau hawakutuacha mkono tupu. So pia wao wamechangia sisi kuwa na wanafunzi wa kutosha, na vile vile ni shule ambayo iko katika outskirts za Voi County, so pia imekuwa rahisi wanafunzi kupita upande huu na kujiunga na chuo hiki. Na zaidi ya yote ni shule ambayo tunafanya mtihani wa serikali wa NITA, so pia ni center. Hapa ndio shule zingine zinakuja kufanya mtihani. Pia hiyo pia imechangia chuo hiki kuwa na wanafunzi wengi. Niko na walimu wenzangu. Yeah.
Pengine nizungumzie wengine wanasema kwamba uvumbuzi unatokana tu na mtoto amezaliwa na ile akili. Kuna umuhimu gani nyinyi kama walimu kuweza kusisitiza kwamba uvumbuzi pia unahitaji muweze kuongeza mafunzo kwa wale ambao ni uvumbuzi?
Kulingana na mimi naitwa Renson Mlacha, mwalimu wa plumbing. Ukweli kabisa uvumbuzi nini ambao watu wanazungumzia ni wa kisasa na teknolojia imekuja, lakini pia inahitaji walimu ambao wanawapatia watoto maarifa tofauti tofauti, elimu tofauti tofauti ambayo inawasaidia hata wakitoka hapa wanakwenda wanajiajiri wenyewe kama mafundi wa plumber wanajiajiri wenyewe, wengine wanaenda kwenye kampuni, wengine wanaenda katika hizi kampuni ambazo ziko katika kaunti kama hapa Taita Taveta, katika Tavevo nino ni shirika ambalo ni la maji hapa Taita Taveta, ambapo tunawapeleka na wanapata kazi hapo.
Sawa sawa tu, wa mwisho wa haraka tueleze, je, wewe unaona kwamba ni nini ambacho unaweza kuambia wale wavumbuzi ambao pengine wanasema hakuna haja ya kuweza kujiunga na vyuo vya kiufundi kuweza kuimarisha uvumbuzi wao?
Okay, kwa majina naitwa Clemens Shigadi. Mimi ni mwalimu wa electrical installation, yani mwalimu wa stima, na kuna umuhimu wa uvumbuzi katika masuala haya. Kwanza tukizingatia masuala ya elimu ya electrical upande wa wanafunzi, tumeona wanafunzi tukiwafunza hapa wanatoka kuwa watu wa maana, hawaji tu kwa muda mfupi, ila wanakuja kwa kuwa watu wa maana baadaye. Kuna watoto tumewafunza hapa, tumewaona wakifanya kazi huko hata Park, hata Tavevo, yani kumaanisha kuna umuhimu fulani wanapata, yani kuna faida fulani wanapata ambao wakitoka huko nje hawana tofauti na watoto wengine ambao wamesoma chuo cha university ama wengine college, kwa sababu hapa 90% of it ni practicals.
Sawa sawa, ndio baadhi tu za hisia umesikia kutoka hapa kwamba uvumbuzi pia unahitaji kuweza kuimarishwa kupitia mafunzo kutoka vyuo vya kiufundi. Na kwa sasa tuelekee tu eneo la Samburu tuweze kusikia tu pia wavumbuzi kutoka kaunti hiyo.
So Dr. Nimrod Taabu, tunakujia moja kwa moja toka chuo cha anuai cha kiufundi cha Maralal. Tumefika hapa kusemezana na wanafunzi katika chuo hiki na wadau husika kuhusiana na masuala mazima ya uvumbuzi. Je, kama wanafunzi ambao wamekumbatia kozi za kiufundi, changamoto ni zipi ambazo zinawasibu katika mchakato mzima wa ubunifu na kuendeleza uvumbuzi wao? Tunasema nao. Mwanzo jitambulishe kwa majina, utaangalia huku, tuambie hii ni nini na changamoto ni zipi?
Okay. Kwa majina yangu naitwa Gabriel Lerosion. Tunatengeneza hizi vitu, ni vitu ambazo zinatusaidia ni vitu ambazo zinatusaidia ukienda wakati unaenda unafanya mtihani. Meza huu inawasaidia wakati mmoja wao anafanya kwa hiyo upande, mwingine anafanya hii, ili ya kwamba msipende, ili ya kwamba msi affectiana kwa macho. So hii meza inatusaidia hivyo.
Asante, wacha tuseme na mwingine. Wewe binafsi unapokuwa hapa chuoni, mnapofanya kazi kama hii, mnapofanya uvumbuzi kutokana na ubunifu wenu, changamoto ni zipi?
So kwa majina mimi naitwa Caleb Bome. Mimi ni mwanafunzi kwa chuo. So challenges ambazo tunapitia hapa, ya kwanza ni mashine. So si tukiwa kwa hii darasa tuko na mashine moja hivi. Na unakuta ni changamoto kubwa sana sababu kuna mwenye anataka kutumia ingine na mwingine pia. Challenge ya pili ni materials. Materials hapa zina cost high sana. So unakuta shule haiwezi manage kuleta hiyo materials kwa wingi, inaleta chache sana. Ya tatu ni soko. Sisi hatupati soko. Unakuta tunatengeneza vitu lakini soko ya kupeleka hatupati.
Asante, nitakuwa nasema naye msimamizi wa chuo hiki, naomba ujongee hapa. Ndaomba tu jitambulishe, na kama chuo mnawasaidiaje wanafunzi kufanikisha ndoto zao za ubunifu?
As an institution, we have trained personnel who offer their best to our learners. We provide materials. We are under County Government of Samburu, and they support the institution through provision of training materials and also employment of staff. So we give them the best avenue in terms of learning and exposure, in terms of also attachments out there so that they can interact with the real world.
Mwisho kabisa, wito wako kwa serikali?
Our county government has done well. We urge them to focus more resources into our institutions of technical learning. We also request them to link them with the job opportunities, especially on the skilled labor market.
Asante Nimrod. Ndizo kauli ama ndio uhalisia ambao tumekumbana nao katika chuo hiki anuai cha kiufundi cha Maralal, na kikubwa ambacho kinajitokeza ni kwamba changamoto ni vifaa hitajika ambavyo vinahitajika katika kufanikisha ubunifu. Pia vile vile mashini za kisasa ndizo changamoto ambazo zinakumba ubunifu hapa, na wanaitaka serikali hususan ya kaunti na ile ya kitaifa kuwashika mkono kuhakikisha kwamba hata mwisho wa siku wanapofuzu kutoka chuo hiki wanaweza kupewa vifaa vya kuweza kuendeleza taaluma hii ya makozi hii ya kiufundi kule nje, ili angaa kuona kuwa inapata mnato, wanaipa mnato na kuendeleza maisha yao ya siku za halafu. Kwako Nimrod Taabu.
Asante sana. Huyo ni Boniface akituarifu mengi tu, Boniface Barasa kutoka kaunti ya Samburu. Hapa studioni bado ni Kelly na wageni wangu, na kwako wewe Gatho, kabla hatujakwenda mapumzikoni, pengine niulize, vifaa hivi ambavyo mmeweza kutengeneza lazima vimegharimu pesa. Vimegharimu kiasi gani cha fedha mpaka kufikia sasa, na zote zimetoka mfukoni ama kuna wasaidizi ambao wanawasaidia? Na kama hakuna, kitu gani ambacho mngependa? Manake mlivyosema hii kazi mmeanza mwaka 2009 kwenye mawazo na kuianza kuitekeleza nafikiri ikachukua miaka michache baada ya hapo. Sasa hivi mna zaidi ya miaka pengine 10 katika ufundi wenu huu na ubunifu wenu huu, lakini mungekuwa pengine mmepiga hatua zaidi mbele, lakini bado hamjakwenda mbali sana. Kitu gani ambacho kimewakwamisha? Ni je, ni rasilimali? Je, ni fedha na kadhalika?
Yenye inatufanya tusiende mbele ni kuhusu venye zile vitu tunatumia kuunda hizi vitu, tunatumia mikono. Kitu ya kwanza tunatumia hacksaw, tunatumia vitu kama nyundo kukatakata mbao, mishumari, ya.
Misumari, skrubu,
Sasa ile mashida imetupata ni ati kazi ni ya mikono tu, hatuna mashini yoyote, ndio tukachukua miaka mingi kabla tukuje kumalizia venye unaziona hapa. Tumekuwa na mashida kadhaa hivi, lakini venye tunatatua hizo mashida ni tunaenda pahali kufanya kazi. Sisi ni mafundi wa mativi, mafundi wa stima. Sasa ile pesa tunapata kutoka hapo ndio tunatumia kununua tu vitu kidogo kidogo.
kufanya ubunifu.
Hizi vitu za elektroniki tunazinunua pahali tofauti tofauti, alafu tunakuja tunamalizia. Sasa tumekuwa tunajitegemea sana, hakuna mtu yeyote ako nyuma yetu anajaribu kutusukuma mbele. Ni sisi tu, ile motisha tuko naye ya kumalizia kitu ni ile, hatuwezi amka na kuanza kitu alafu tuiachishe tu katikati. Sasa tuna ile motisha ndani ya kuendelea kufanya hiyo jambo.
Naam. Asante. Bwana Victor, ukiangalia ubunifu huu na ubunifu wa wenzetu Twahir na Wycliffe, utakuta kwamba ikiwa Wycliffe na Twahir wameanzisha ubunifu pengine wa miezi 6 ama mwaka mmoja, wana nafasi ya kuenda mbele kwa sababu ubunifu ule unatumia mtandao, unatumia simu na kadhalika. Kwa hivyo hauna haja ya rasilimali nyingi kuchukuliwa. Kwa hivyo utakuta hawa kwao ni rahisi kupiga hatua, lakini kwenye wenye kutumia ubunifu ambao tunatumia kwa lugha ya Kimombo hardware, inakuwa vigumu. Laiti wangelikuwa ng'ambo, hawa wangekuwa na fikiriwa mbele zaidi kushindwa pengine Twahir na ndugu yetu Wycliffe, maana wengine pia wanatumia mitandao kule na kadhalika. Vipi basi tuweze kuwashirikisha vijana kama hawa wasiweze kuvunjika moyo, kwa sababu ubunifu wao lazima unahitaji mengi zaidi kushinda ubunifu ambao tumeuona wa Twahir na Wycliffe?
Tukianzia na yule kijana ambaye alikuwa Samburu Maralal, akisema one of the challenges ama changamoto ambayo wanapitia ni soko. Unapata kuwa mtu, unajua mtu mwenye ubunifu ana fikira mingi sana, lakini sana unapata sasa unapata ile ubunifu saa zingine haiko market driven.
Na hapendi kukaa tu
So mara mingi ndio inakuwa ndio, na ni vizuri tutembee pamoja na wabunifu ni kuwashikanisha ile akili yake ya ubunifu na corporate mwenye ukifanya innovation itamsaidia corporate, so that ile unakuwa market driven. Hiyo ndio changamoto ambayo utapata, maybe utapata wabunifu wengi watapitia, kwa sababu kuna akili mingi unarukaruka kwa sababu akili inafanya vitu mingi, lakini unapata ile product haina ile business model yenye iko na route to market.
wabunifu wengi,
So unapata utakuwa kwa ile cycle ya unafanya ubunifu lakini
lakini si kwamba haina umuhimu ama haina faida
inaonyesha potential. Si kila kitu ina faida. Ni kama mimi nikipenda kukula imaanishi lazima nifungue hoteli. Kuna ile business model na wale target market yenye ambao unatafuta. So ile wito ambao tunawaambia wabunifu kama Nairobi County ni kuja tukae chini, tuko na wafadhili, tuko na investors, watu ambao tunaita institutional investors ambao Twahir na Wycliffe ambao wameweza kuaccess. But pia kuna corporate investors. Ukiangalia kuna kampuni mingi sana ambazo zinafanya robotics na maybe hawajapata ile idea ama hawana resources, wako na pesa lakini hawana ile akili ya ubunifu kama vile venye vijana wako.
ya kubunifu kama wao
So ile kazi tunaleta ni kucoordinate hao watu wawili so that ile akili yako ya ubunifu utengeneze kitu ambayo iko market driven ili upate ajira. Na hiyo ndio, hapo ndio kumekuwa na gap nchini Kenya. Unapata kuna ubunifu mingi, unapata kulikuwa na kijana alifanya ventilator, kuna vijana mwingine ametengeneza ndege, mwingine ametengeneza, inaonyesha ile potential ya vijana wetu. So ni ile kuwasaidia, kuwapea resources, kuwapea capacity building. Because hata ukiangalia ile Kitu naita business model mara mingi haelewi. Unatengeneza uko na ubunifu, lakini venye Wycliffe alikuwa anasema kuna ile business mind ambayo unahitaji ili kupeleka hii product itoke kutoka kwa ubunifu iwe ni product ambayo inaingia soko.
Product ambayo ni ya kutengeza.
Na unaangalia hiyo strategy ama hiyo uzoefu iko na corporates. Corporates wanajua kutoa product na kuipeleka to market na wako na pesa. Wewe ni mbunifu, hauna pesa, lakini uko na akili. So kwa zile hub zile tutatengeneza, tunaleta hawa watu wawili, tunaleta wabunifu na tunaleta corporates ambao watakusaidia kupeleka ile innovation yako kwa soko. Na hapo ndio changamoto ambayo tuko nayo Kenya na tunajaribu kutatua kama
Kwa bahati nzuri kwa hawa wawili ni kwamba hata ubunifu wao unaweza kutumia kueleza maarifa kwa vijana wengine, na ikawa si lazima watengeze vifaa kama hivyo, wanaweza kutengeza vingine. Lakini pengine tatizo huwa ni kwamba itasalia tu pale katika kufanya maonyesho na katika kueleza wanafunzi wengine, na pia nao wengine wanapokuwa watakuwa na changamoto kama zile zile kwamba kuna fulani alitengeza kitu fulani wakati fulani, lakini mpaka sasa hajapiga hatua. Kwa nini mashirika pengine muyalete pamoja nyinyi, mbali na tu kuleta wabunifu, kwamba mseme mara nyingine tuna wabunifu ambao wangependa kupiga hatua lakini hawajui business model, hawajui nini hospitali inahitaji. Je, mnaweza kuwashika mkono na kuwaelekeza? Kwa mfano, ikiwa kuna sehemu ambayo matibabu yanaweza kutumia kifaa kama hichi bila kutumia muuguzi, je, kuna hospitali inaweza ikavumbua sekta kama hiyo ama sehemu kama hiyo? Je, kuna nafasi ya nyinyi kuleta hawa mashirika karibu na wabunifu?
Kumbuka tu, kama hii sekta tulianzisha Januari, so tunaenda kwa mwendo wa kasi. Lakini ukiangalia hii sekta kama hii iko under sector ya health. So nikikupea kama mfano ni tuna set up an incubation center kwa Mbagathi Hospital. Na ukiangalia ile center tunaleta wabunifu wote ambao wako katika health sector na tunawashikanisha na wale washikadau ambao wako kwa hiyo sekta.
Sekta ya afya.
Hao ni mahospitali, ni wauguzi, watakupea changamoto zao. Wakwambie mimi nina shida na maybe pregnancy ama kifo cha watoto ama wamama wakiwa na mimba. Na swali ambayo tunajiuliza ni kwa hii changamoto tuko nayo kwa sekta, ni mbunifu mgani ambaye anaweza kutatua hii? Na inamaanisha kama unaweza tatua, kumbuka alikuwa na budget line ya kutibu hiyo ugonjwa ya ama changamoto. Na hiyo ndio model ambayo tunachukua kuhakikisha kwa ile ubunifu iko na relevance kwa soko. So that hiyo ni example moja, either inaweza kuwa ni kwa county government ama inaweza kuwa ni mashirika yote ambayo ziko kwa value chain ya health. So unapata inaweza kuwa ni ya hardware ama inaweza kuwa ni software, but inamaanisha kama county tunakuwa kama the coordinating agency yenye inashikanisha wabunifu na soko. Na hapo ndio kumekuwa na changamoto.
Lakini utakuta kwa nafasi za hawa ni kwamba saa nyingine itakuwa vigumu kwanza kungojea mteja ataka nini. Lazima waonyeshe ubunifu wao ndio mteja naye aseme kwamba kweli una maarifa ya kufanya hivi, lakini sio lazima ufanye hivyo.
Kweli?
Sasa mimi nakutaka utengeze kitu fulani.
Yes.
Je, mazungumzo kama hayo pia yanaweza kusaidia katika sekta hii ya ubunifu kuweza kukua?
Ukiangalia kwa ile mwezi wa August tarehe 7 to tarehe 11, kama Nairobi County tumeweka kitu ambayo tunaita Innovate Nairobi Technology Week. Hii ni summit ambayo tunataka kuleta wabunifu wote ambao wako Nairobi na kuwapatanisha na either investors, partners na hata county wenyewe. Sisi kama the different sectors wa county wakuje waone na wa appreciate that kuna ubunifu ambayo iko Nairobi. Kumbuka hizi kama venye hii ubunifu mimi ni mara ya kwanza kuwaona na nimefurahia kuona kuwa wako na ubunifu.
Natumai utawashika mkono.
Na ni lazima tuwashike mkono, lakini unaelewa tunajaribu ku create zile platforms kuhakikisha kuwa wako na visibility not only for the county but also ukiangalia hata kwa website ambayo tunaita Innovate Nairobi, ni hata mfadhili ama mwekezaji kutoka nje anaweza kuja aangalie, kwa sababu ni ngumu sana ajue kuna Kiuna ako Kikuyu mahali.
Na ndio hapo nilikuwa nataka nije, lakini kwanza nimuulize Kiuna. Katika ufanisi huu wa kutengeza vifaa mmetengeza, pengine mna hatua chache tu kabla ya kufikia soko kubwa. Bora ingekuwa vipi kuweza kuendeleza ubunifu huu hapa ama mshikwe mkono na hata wawekezaji kutoka nje?
Kwa sasa tuko na we are in a open platform yenye hakuna mtu wenye hatuwezi shirikiana naye, kwa sababu pahali tumefikisha ubunifu wetu ndivyo tuchukue hatua ingine. Inahitaji pesa, inahitaji sasa materials zenye zinaweza toka na nje, na bado tuko na vitu zingine. Hizi ni venye tu ziliomo zenye tumeweza kuzitoa kwa store. Kuna zingine zenye tumeandika zenye tu, so like sahi maarifa yako kwa sekta ya teknolojia, kwa sekta ya hii telecommunication, Kuna simu yenye sahii iko kwa jikoni tunaitengeneza, itakuwa ni simu yenye itakuwa design in Africa but a very unique phone.
So kwa hivyo maarifa bado yako.
Yeah. So still tukipata hao watu kama venye alikuwa anasema Amref au watu wengine wenye wanaweza tushika mkono, tunaweza shukuru hadi serikali kama our president Mr. Ruto anasema we need to grow our own and make Africa ikuwe kuna zile vitu ina produce, and with that tunaweza anza kama venye wameanza kama Nairobi County ya Sakaja venye wameanza kuna kuleta wabunifu pamoja, ndivyo waweze kujua nani watachukua afit kwa certain sector, na tutashukuru.
Je, hiyo ni nafasi ambayo nyinyi mko radhi mtaichukua ama mtakuwa bado mko pembeni mwatengeza vitu vyenu tu?
Tukipata hiyo nafasi sisi tuko na we are open. Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa wako tayari hao kufanya kazi
Tushakubaliana, ninakuja site yao either hii wiki ama next week.
next week. Katika masuala ya ufadhili pengine serikali ya kaunti ya Nairobi pengine katika hii sekta tu ya ubunifu, je, kuna fedha ambazo mmetenga katika bajeti yenu na ni fedha ambazo zitakimu mahitaji ama bado kutakuwa na upungufu, na hivyo basi mtataka wabunifu nao waje na mbinu ambazo pia zinachangia katika ile mnaita revenue collection?
Ukiangalia kama kaunti ya Nairobi imesema tunataka kuwa smart city. Inamaanisha ukiwa smart city kuna different solutions ambazo zinatakikana kwa kaunti yenyewe. Na ukiangalia kwa ile budget ambayo ilisomwa inamaanisha kuna ukisema kuna changamoto unapitia, ni lazima uwekeze pesa ambayo utatumia either kutafuta a vendor ama supplier mwenye atakusaidia kutatua hiyo. Ile akili ambayo tuko nayo ni kama Nairobi inataka kuwa smart, hizi solution ambayo tungepea makampuni kubwa kubwa kina Oracle, kina Microsoft, kina nani, kuna possibility ama kuna vijana wetu wako na capacity kuweza kutoa solutions zile ambazo county inahitaji. So si lazima tukuwe na a special fund ya kupea mbunifu, ni kumpea opportunity kwa kumpea kazi. So ukiangalia kama ile opportunity ya AGPO ni kama unaweza toa solution ya either ya hospitali ama ya whatever sector, inamaanisha kuwa because kuna budget na kama unaweza jiprove that unaweza kudeliver, then hiyo nafasi utapata. Na ndio maana tunasema ndio before upate opportunity lazima tukae nawe chini tukuivishe kidogo. Saa zingine unapata ndio uko na ubunifu lakini bado haijatosha mboga, so lazima tukufanye training, ufungue bank account, because unapata saa zingine ako na uvumbuzi lakini hana biashara.
Vitu vingine.
So lazima tukupambe, tukumake sure uko sawa, ili sasa ukikuja kusupply ile ubunifu wako kwa county inamaanisha uko sawa.
Naam.
Na ndio maana hiyo ndio program nzima ambayo tunaweka.
Asante. Huku tukienda mapumzikoni, Wycliffe, najua katika masuala ya ubunifu kuna sehemu unafika kama mbunifu nasema sitoi kila kitu, natoa hatua kwa hatua ubunifu wangu hatua kwa hatua. Kwa mfano wa ubunifu ambao ulioko nao, je, kuna vitu ambavyo bado unalenga kuvipanua zaidi katika masuala haya ama ndio mwisho? Maanake teknolojia najua inabadilika sawa na uvumbuzi na vile vile ubunifu, lazima pia uende na wakati. Je, una nafasi hiyo ama pale ulipofika saa nyingine ubunifu unakuwa na vikwazo, unasema potelea mbali, wacha nimuuzie mtu fulani aendelee kufanya biashara hii,
Asante Nimrod. Kwa Bupas bado tuko na vitu mingi za kufanya. Kwa mfano ukienda ng'ambo city kama New York, unaweza pata tikiti yako ya basi na ya reli katika safari moja. Unalipia once na unapata tikiti yako. Unaweza panga safari yako. So Bupas tuko na basi, tuko na reli, tuko na tikiti za ndege, but unapata mtu anaenda kwa kubook reli alafu aende kubook basi. So tunataka kuziunganisha, kuzishikanisha.
kuzishikanisha pamoja.
Ya pili,
Na kwa sasa hivi unapozungumzia Marekani, je, kuna mataifa mengine pia mnalenga kuwa na mizizi yenu?
naam, saizi Bupas tuko Kenya, tuko Uganda, tuko Tanzania, na kuna wale wametukujia wanataka ku license teknolojia yetu. Sa kwa mfano kuna mmoja ameanza Senegal. So tumebadilisha, tumetranslate kwa French, so itumike Senegal. So kuna nchi zingine. Alafu swali la pili uliouliza ni saa zingine mtu mvumbuzi anafika mahali anasema wacha niuze.
Kuuza kwa maoni yangu, kuuza si mbaya. Kuuza ni mafanikio. Kufunga ndio mbaya. So kwa mfano umeona Twitter iliuzwa juzi kwa bilioni 43 dola za Amerika.
Nafikiri 40 dola ya Marekani.
So mvumbuzi akifika kiwango cha kuuza, hiyo inamaanisha amefaulu, na huyo mvumbuzi ako na high chances kuwa support wavumbuzi wengine kuwekeza pesa yake kwa sababu alipata malipo.
Naam. Asante sana Wycliffe pamoja na Victor na Twahir, Gathu na vile vile Kiuna. Tunarejea kwa muda uliosalia kuweza kumaliza mazungumzo yetu, lakini kwa sasa tunapunga hewa kidogo. Tutarejea hivi punde tuweze kuwapasha baadhi ya taarifa tunazoziangazia saa 7 mchana. Usiondoke hapo ulipo, tutakuwa na kama dakika 15 hivi za kumalizia malizia.